Katika kuendelea kuadhimisha wiki ya UWT, ambapo kilele cha maadhimisho hayo kiwilaya ni tarehe 2 mwezi wa 10 2024 katika kata ya Chihanga, Umoja wa Wanawake kata ya Ipagala wameendelea kuadhimisha sherehe hizo hii leo. Katika siku hii ya maadhimisho, Umoja wa Wanawake wa kata ya Ipagala, ambapo mgeni rasmi ni diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Gombo Doto, kwa pamoja wametembelea katika kituo cha afya Ilazo na kujionea jitihada za serikali katika kuendelea kuboresha miundombinu katika sekta ya afya. Sanjali na hilo, limefanyika zoezi la upandaji wa miti katika kituo hicho ambacho kinategemea kuanza kutoa huduma tarehe 1 mwezi wa 10 2024.
Mimi naitwa Gombo Kamuli Doto, ni diwani wa kata Ipagala, na leo hii tarehe 28 mwezi wa 9 2024 tunaadhimisha maadhimisho ya siku ya jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Ipagala. Ninawashukuru sana viongozi wa UWT kata ya Ipagala kwa kuona katika maadhimisho yao leo iwe sehemu ya kuja. Wamefika hapa tangu mapema asubuhi, wamepanda miti katika maeneo mbalimbali ya uwanja kama kielelezo cha kutunza mazingira, lakini na kuweka vivuli kwa ajili ya watu watakaokuwa wanapata huduma katika hospitali hii. Lakini pamoja na hilo, na mimi nimefika kujumuika nao, lakini wapate nafasi ya kutembelea hospitali hii ama kituo hiki cha afya cha Ilazo kimejengwa na watu wa KOICA kupitia UNICEF, na sisi kata ya Ipagala tumenufaika nayo kwa bajeti ya shilingi bilioni karibu 2 na milioni 870 ambayo ilikuwa ni ya ujenzi, lakini na mkandarasi mshauri milioni zaidi ya 220. Ninavyozungumza hivi, ujenzi uko zaidi ya 98% ukamilifu, na sasa kinachofanyika kwenye majengo haya ni uwekaji wa samani na vifaa mbalimbali vya kutolea huduma. Na hivi leo napenda kuwaambia kina mama wa UWT na nyinyi mfurahie kwamba kuanzia tarehe 1 huduma zinaanza kutolewa.
Sambamba na hilo, wanawake hao wameguswa na kutoa mchango wao kwa watu wenye uhitaji kwa kuwapa mavazi, vyakula, sabuni na vitu vingine vingi. Hafla iliyofanyikia katika ukumbi wa shule ya Mtemi Mazengo, wanawake wametakiwa kujitokeza na kuchangamkia fursa ya mikopo itakayowawezesha kuboresha shughuli zao mbalimbali. Hayo yamesemwa na Mheshimiwa Doto Gombo katika hafla hiyo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Cha kufurahisha kingine ni vikundi vya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Mikopo inaendelea kupatikana. Na mwaka huu wanafungulia ile mikopo ya Mama Samia tena, ile ya 10% katika kila halmashauri. Na utaratibu ukishakamilika, tuna vikundi sisi zaidi ya vikundi 100 na kama na 30 ambavyo vyote vimesajiliwa, na vikundi vyote hivi vina sifa za kupata mkopo, na vingi katika vikundi hivyo vilishaanza kuwa vinapata mikopo ile ya awali kabla ya kusimamishwa. Nitoe wito, mikopo hii itakapoanza kutoka, akina mama tujiunge, tuendelee kupata huduma hii. Lakini tuna huduma za TASAF. Huduma za TASAF wengi mnaowaona tuliowatambua kama watu wenye mahitaji, wengine wao pia wako kwenye huduma za TASAF. Lakini huduma za TASAF hizi ni za kaya zile ambazo hazina uwezo, lakini wanakuwa na shughuli za pamoja za kufanya kwenye eneo, ikiwemo usafi, lakini vishughuli vidogo vidogo. Lakini wana graduate, yani wanamaliza kama vile ilivyo kumaliza la saba, kwamba utaanza la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo miaka ya kukamilisha huwa ni miaka 10. Sasa yako kundi hapa Mlimu hapa kuna kundi kubwa la watu wameshafika miaka 10 na wamesitishiwa huduma ya TASAF. Sasa wako wanalaumu, kwa nini sisi tumesitishiwa? Jamani, ile huduma ya TASAF unapewa kujikimu na kujitengeneza ili baadaye ukihitimu uendelee. Sasa hauwezi kuwa unahudumiwa wakati wote. Lakini nilipokea malalamiko, naangalia mazingatio nione namna ya kuomba kaya ambazo hazija graduate tuzirudishe tena kwenye mfumo ziendelee kupata huduma kwa kweli. Kwa mfano wako wabibi ambao walishatelekezwa wakaachwa na watoto wao, au pengine na watoto wao hawapo kwa majanga, ajali na vinginevyo, hawawezi hata kusema watagraduate kwa sababu hawana uwezo wa kufanya shughuli zingine zaidi ya kuendelea kupokea msaada wa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini niwahakikishie kwamba zote tutazingatia. Na mwisho, ndugu zangu, mwaka huu na mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa una mambo mawili ambayo huwa tunayaomba. La kwanza ni amani. Sasa amani inaweza kuvurugika kwa mambo machache. Tamaa, kuna watu wanagombea wanakuwa na tamaa kufikia hatua mpaka ya kuanza kuwafitini wenzao wanaotegemea kwamba na wenyewe wanagombea. Sasa hilo linavunja amani kwa sababu linaleta chuki. Lakini la pili linalovunja amani ni matukanano wakati wa kugombea. Sasa haya matukanano hayanaga msingi sana. Mimi kila siku huwa napenda kusema CCM utaratibu wake ni utaratibu wa wazi na unaofuata haki. Lakini kwa kawaida makundi haya na matukanano baadaye mnatakiwa kuungana na kuwa kitu kimoja. Sasa kwa mfano, kwenye kugombea umemtukana mwenzako, huyu ni kikojozi, huyu sijui ni mchawi, huyu sijui hapendi watu, huyu sijui ni mwizi, huyu sijui ni mwasherati. Sasa siku ya mwisho chama ndio kimemteua huyu aje kupeperusha bendera ya chama. Na kwa kawaida ya Chama cha Mapinduzi mnatakiwa muungane wote mumtetee huyo mmoja. Sasa ulishamtukana, ulishamtukanizia uasherati na ufutaji, masengenyo na yafutaji, ehe, sijui huyu ni kikojozi unafutaji. Sasa matokeo yake tunaanza kukuita, jamani njoo twende kwenye kampeni. Unajificha kwa sababu kule kwenye kampeni kuna watu uliokwisha waambia huyu ni mtu mbaya. Mimi huwa nawaambia kwenye kampeni, raha ya kampeni jisifie wewe. Kampeni jisifie. Mimi kwa watu ambao mimi sinaga muda wa kuzungumza kuhusu jina la mtu mwingine. Mimi nitajisifia mwenyewe, nitasema mimi nimefanya hiki, na ndio maana mnaokumbuka uchaguzi wangu wa mwaka 2020 watu walisema sana, mbona watu wanapita wewe Gombo huonekani, mbona wewe umekaa kimya? Ilileta mpaka wasiwasi au hugombei. Nafikiri kina Rose mnakumbuka. Rose alikuwa ananipigia simu kila siku. Lakini mimi nikasema mimi nina haja gani ya kupita kwa watu wakati watu wananifahamu? Acha huyu mgeni apite pite naye wamfahamu, si ndio? Acha na yeye aende aseme mimi nitafanya hiki, naye ajisifie, amalize, halafu tutakutana. Kwa sababu mimi ya kuongea ninayo. Kwa mfano sasa hivi ni nani Ipagala ambaye hajui mimi nimefanya mabadiliko Ipagala? Sasa nina haja gani ya kusema nianze kushindana na mtu anayeingia leo? Naye namwambia kwa sababu yeye kwanza hawamjui, na cha pili anasema atafanya wala hajawahi kufanya. Kwa hiyo namwacha, nampa nafasi na yeye wamsikilize. Na mimi nikija, mimi nitakuja kuzungumza ya kwangu. Kwa hiyo tuepuke kwenye uchaguzi ili tusivunje amani, tuepuke kusema majina ya watu na kuwatukana wakati tukijitafutia kura.